Shamra shamra za kukaribisha mwaka 2016. Tukielekea huko mkoani Manyara, wakazi wa mji wa Babati wamepokea mwaka mpya kwa kuwaombea viongozi wakuu wa nchi akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli, na kuahidi kufanya kazi kwa bidii ili kuongeza tija katika maeneo yao ya kazi, biashara, ufugaji na kilimo. Wamesema kwa muda wa maneno kuliko vitendo umepitwa na wakati, na wamewaomba Watanzania wenzao kuiunga mkono serikali ya awamu ya tano kwa dhati ili kusonga mbele kimaendeleo. Mwandishi wa TBC mkoani Manyara, Ben Mwaipaja, anaripoti.
Nderemo, vifijo na bashasha vimetawala mjini Babati ambapo ndipo makao makuu ya mkoa wa Manyara yalipo, wakati wakazi wa mkoa huu wakiupokea mwaka mpya. Baadhi ya wakazi wa mji Babati wameelezea matumaini yao makubwa kwamba mwaka 2016 utakuwa wenye furaha, amani na baraka.
Nimefurahi sana, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata serikali mpya yenye amani na watu ambao tunawapenda, na tunaona unyevunyevu wa mvua unanyesha, inaonyesha kwamba mwaka ni mzuri. Kwa hiyo kwa ujumla ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kutufikisha muda huu na kutuepusha na madhara yote ya mwaka uliopita.
Maombi ya viongozi wa dini katika makanisa na kumbi mbalimbali yameelekezwa kuiombea nchi amani na utulivu, pamoja na kuachilia ulinzi wa Mungu kwa viongozi wa nchi na taifa la Tanzania kwa ujumla.
Mlinde Rais, makamu wake, waziri mkuu, spika wa bunge, linda mawaziri wote, Mungu wa mbinguni. Bwana, linda wafanyakazi wa aina mbalimbali, ilinde Tanzania. Maadui wote wamekaa kimya, weka moto katika mipaka ya Tanzania. Kila anayetamani kuingia Tanzania akutane na mkono wako.
Nchi iwe na neema, ina rasilimali nyingi. Mungu, tunaomba umpe rais wetu maono, tunaomba uweze kuwapa viongozi na wateule wote maono, waweze kuitenda haki yako Mungu. Nchi yetu itafanikiwa, nchi yetu ina utajiri na rasilimali zitatuletea manufaa, hata mtu wa chini na wa juu watapendana.
Kauli inayotawala midomo na mioyo ya wakazi wengi wa mkoa wa Manyara hivi sasa ni falsafa ya serikali ya awamu ya tano ya hapa kazi tu.
Na mimi nitapambana na kazi, tufanye kazi kwa pamoja wa Tanzania ili tuweze kuendesha maisha sisi wenyewe, kwani hakuna mtu wa kuja kuwekea hela mfukoni tofauti na kufanya kazi.
Na nimeingia mwaka huu mpya 2016, ni matarajio yangu kwa kiongozi bora tuliye naye, Tanzania mpya itasonga mbele.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.